Februari 15 kutoka hapa katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, mapema asubuhi ya leo kimefanyika kikao cha wadau wa sekta ya madini katika wilaya hii ya Bariadi. Kikao hiki kimeweza kuongozwa na mkuu wa wilaya hii Simon Simalenga, ambapo kimehudhuriwa pia pamoja na wachimbaji wadogo katika wilaya hii. Kupitia kikao hiki, mkuu wa wilaya Simon Simalenga anatoa taarifa juu ya uwepo wa matukio ya vifo vya wachimbaji wadogo ambavyo vimekuwa vikisababishwa na kuporomoka kwa baadhi ya mashimo katika migodi mbalimbali ndani ya wilaya hii.
Katika kipindi cha kuanzia tarehe 23 mwezi Oktoba mpaka tarehe 11 12 Januari, wakati lile tukio la wale wananchi 23 wachimbaji walipofukiwa kwenye mgodi na mpaka wiki iliyopita yametokea matukio ya vifo jumla 27 katika kipindi cha miezi minne. Kwa tukio la kwanza lilitokea kwenye moja mgodi wetu pale Dutwa, watu watatu walifariki. Tukio la pili ni hilo lilochukua watu 23 kule Ikinabushu, na tukio lingine lililotokea wiki mbili zilizopita Dutwa, kwa mara nyingine mtu mmoja amepoteza maisha. Kwa hiyo inafanya jumla ya vijana ambao wamepoteza maisha katika kipindi cha miezi minne kwenye maeneo ya migodi, hii migodi ya uchimbaji, ni 27.
Simalenga anabainisha hatua ambazo amechukua kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya katika kukabiliana na matukio hayo.
Kwa baada ya kuona idadi hiyo inatokea ya vifo, tumeona hapana. Kwa niliunda timu imeenda kufanya uchunguzi kwenye migodi yote ya wilaya ya Bariadi, na katika uchunguzi huo ambao uliongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Bariadi Justin Manko, tumebaini kasoro nyingi sana za kiusalama, ukiukwaji wa sheria ya usalama, ajira na mahusiano kazini, lakini upelekaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii, usalama wa watumishi au watu ambao wanaenda kuchimba migodi kutokuwa na zile tunaita PPE kwa ajili ya kulinda usalama wao, lakini kukosekana kwa usalama kwenye migodi yenyewe kule chini na kuto kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchimbaji wa madini. Kwa ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyabaini, na leo tulikuwa tumewaita wadau wote wa sekta ya madini wilaya ya Bariadi ili kuwapa maelekezo juu ya nini cha kufanya bila kucompromise taratibu ya sheria ya madini, kanuni na taratibu zake. Miongoni mwa mambo ambayo tumewaelekeza ni kuhakikisha kwenye kila mgodi kunakuwa na usalama, usalama wa wale wanaochimba madini, lakini kuhakikisha kila mgodi unakuwa na ulinzi aidha wa kampuni au wa polisi. Kila mgodi uhakikishe kwamba hakuna mchimbaji wa madini anaingia kwenye eneo la kuchimba bila kutambuliwa, bila kuwa na kuwepo kwenye orodha.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya anabainisha uwepo wa leseni nyingi ambazo hazifanyi kazi licha ya kuombwa na wachimbaji kwa ajili ya kufanya shughuli za uchimbaji ndani ya wilaya hii.
Wilaya ya Bariadi peke yake ina leseni zaidi ya 300 ambazo zimetolewa kwa ajili ya wachimbaji. Wapo ambao wamepata leseni, wamebaki nazo, wamezihifadhi, huku wakiacha kundi kubwa la vijana ambao walitakiwa kuchimba madini hayo wakikosa fursa hizo. Kina mama ambao wana uwezo wa kuweza kuchimba madini hayo wamekosa hizo fursa kwa sababu wapo wajanja wachache wamechukua leseni za uchimbaji na wamebaki nazo. Kwa mkakati tulioweka, nimeagiza nipate orodha ya leseni hizo zote na kuona leseni gani inafanya shughuli gani za uchimbaji sehemu gani. Kwa zile ambazo zitakuwa watu wamedhihozi na wamehodhi maeneo hayo bila kufanya shughuli hizo za uchimbaji kama walivyoomba leseni, basi tutaona namna ya kuona, je, aliomba mara ya ngapi kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, je, anastahili kuendelea kupewa leseni au leseni hiyo ichukuliwe na wapewe watu wengine ambao wataenda kuchimba madini hayo na hivyo kujipatia kipato.
Sasa kwa kuzingatia sheria na taratibu zinazotuongoza katika usimamizi wa sekta hii ya madini, pale ninyi kitu ambacho tunaweza tukawafanyia haraka mnapohitaji kufanya mgao wa mawe ambao ndani yake kuna gharama za kuendesha maduara, tuite muda wote, tutakuja, tutasimamia mgao utafanyika, utapata nguvu ili uweze kuendesha duara. Hatutakupangia siku ya mgao, tuite wakati wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.